Hii tunabeba hii.
Mapema.
Umeona ili kapu hili?
Sasa kombe litaenea huko.
Ili kombe linaingia humu.
Kweli?
Ilikuwa kapu la magoli, sasa hivi ni kapu la ubaya ubwela. Maana yake ni kapu la maamuzi. Hatuhitaji kusema nini, hatuhitaji, yani sisi tunachotaka ni kubeba kombe. Kwa hiyo hili kapu limekuja. Mimi hapa natoka Lushoto Tanga, nawakilisha wekundu wa Usambara milimani huko.
Bwana. Wa kwanza katoka Iringa, wewe Tanga.
Mimi Tanga.
Bwana kazi ipo leo.
Umeona? Mwenzangu alikuwa anapiga hesabu nauli alotumia, mimi ni 200,000 kama na 15 hivi. Kwa hiyo mechi moja tu.
Kwa ajili ya mechi moja tu.
Kwa nini? Dhamira imepanda na msuli tumefunga mkanda.
Dhamira?
Imepanda na msuli tumefunga mkanda.
Unaenda kwa vina kafa ndesele.
Nikimaanisha yani. Kwa hiyo mimi nawaambia tu Waarabu kwa wametufunga kule. Na sababu kikanuni ya mpira dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili hapa.
Kule.
Alafu watu wanasemaga oh, sijui kwa Mkapa, kwa Mkapa, kwa Mkapa ni kwamba tunapenda kama sherehe wana Simba tujae pale. Unajua sisi tunaingia uwanjani kwa viingilio vyetu, ndio maana CAF walituona kama mashabiki bora. Kwa hiyo kuletwa hapa Amani, watu wasione unyonge, kwa sababu wakumbuke pia Amani tumeenda fainali hapa hapa kupitia goli la Charles Ahoua.
Ndio. Ndio uwanja unawapeleka finali. Na ndio uwanja unawapa kombe leo.
Uwanja ndio uwanja unaotupa kombe. Na sidhani kama kombe linapanda ndege mara mbili.
Kombe?
Halipandi ndege mara mbili.
Bwana ikali. Kombe lina
Halipandagi ndege mara mbili.
lishafika hapa lirudi.
Lishafika yani. Wale yani
Na hapa kama limefika likirudi Msimbazi linapanda boti.
anakuambiaje? Sisi tunapanda boti kwenye kurudi, napanda na kombe. Haliwezi kurudi na ndege tena. Tunasemaje? Kila mtu atambe pande zake. Wao walitamba pande zao, japo hawakuwa na furaha baada ile mechi. Lakini sisi tunatamba leo zaidi.
Na wakawa wanashangaa mbona mnashangilia na wamewafunga?
Yaani tulikuwa tunamaanisha kwamba haijaisha mpaka iishe. Sasa leo ndo inafanyaje? Inaisha. Nasema hivi, Simba lengo letu sio kufika fainali. Lengo letu ni kuchukua ubingwa na kwenda kucheza Super Cup Katari. Kwa hiyo malengo yetu bado yanafanyaje? Yanaendelea. Umeona? Na pia ukiangalia pia kwenye mechi ya leo, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Ni kitu kikubwa sana.
Hamtaki kumwangusha.
Ni kitu kikubwa sana. Na yeye mpaka akaona akakubali mwaliko ni kwamba aliona kuna nini. Hamna mgeni anayekubali kualikwa kwenye shughuli ambayo itamtia dosari. Kwa hiyo mheshimiwa
Ajua hapa ubaya ubwela hapa unawarudia Waarabu, heshima inabaki.
na yeye pale kaweka hela. Umeona? Na kitu kingine, hii fainali wachezaji wa Simba wataonyesha uwezo wao wote. Kwa sababu gani? Mpira wa miguu ndo shambani kwao, na ili usajiliwe kwenye timu kubwa, uende Borussia Mönchengladbach, uende Barcelona, Paris Saint-Germain, Manchester City, lazima uonekane ulipitia wapi. Watu hawataki kuhistoria, mimi nilicheza sijui wapi wapi. Wao nawaambia tu bwana, mimi nilicheza fainali nikabeba kombe Simba. Watu wanaingia pale, wanaingia na meneja wako.
Basi.
Kwa hiyo mimi naamini wakina Kibu Denis, wakina Joshua Mutale Budo leo wanafanya safari ya soko.
Ndio safari ya kujiuza hiyo.
Umeona? Leo wanafanya safari ya soko. Na hiyo safari ya soko ndo furaha yangu mimi kama mchezaji wa 12 ambaye kazi yangu jukwani ni kwenda kuanikiza. Na niwaambie tu wana Simba, tuige, tusiingie uwanjani kama watazamaji, tuingie uwanjani kama washangiliaji. Mimi ni Tilisoka.
Sasa upepo huo upo, maana watu wanakimbia saa hizi na wengine mazoezi hawana, sija wakafika wakalala huko, upepo upo.
Umeona? Mimi ni Tilisoka. Sawa, mimi ni Tilisoka. Napoondoka Tanga kule, nikifika tu Bagamoyo pale, huwa akili za nyumbani naziacha kule, huku nakuwa na akili zangu nyingine. Maana yangu ni nini?
Akili gani?
Mimi naangalia mpira marudio. Nikiingia uwanjani pale mimi nikushangilia mwanzo mwisho, kuhakikisha nawakumbusha wachezaji. Kapteni wetu Mohamed Hussein alishawahi kuongea kwamba huwa anapenda vibe sana la mashabiki wa Simba. Lakini niwakumbushe mashabiki tuliokuja huku, tusikubali kukaa kwenye viti, tushangilie. Tunasema fujo zisizoumiza, yani tushangilie kuhakikisha kabisa tunafanya kile ambacho tulimfanyia Ahli Tripoli kwenye hii safari ambayo tumeifika leo. Kibarua kilikuwa kigumu sana mechi ya Ahli Tripoli na walitutangulia goli, lakini tulienda kurudi na kushinda goli zile ambazo tulishinda pale. Kwa hiyo mimi naamini leo kama tutaingia na kushangilia, tusubirie matukio. Maana watu wengi tunazoea ile kapigwa mtu kanzu, kapigwa tobo, ndo tunakaanga chipsi. Hapana, sisi tushangilie muda wote kuwakumbusha wachezaji. Mimi naamini wachezaji nao ni binadamu bwana. Kuna muda anawaza mambo yake pale. Kuna muda anawaza zawadi ana nini, lakini unapomkumbusha kwa kuanikiza, kuna muda naye anajua nina deni pale juu kwa wale wamba pale. Na sisi wana Simba hatuna chakula kingine, hatuna kitu kingine zaidi ya furaha, na furaha ni kubeba kombe, hakuna kitu kingine.